Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Leo tupo hapa bwana na Mama Latifa Majuma. Najua mama mkwe mzoefu. Unagombanaga sana na wakwe.
Hata sigombani nao. Napenda mkwe wangu, lakini ukinitibua, tunatibuana ndio inavyokuwepo. Manake siku hizi wakwe zetu hao nao siku hizi wanatufanya wanatumudu. Yani mtu ukishampenda basi kumuonyesha mapenzi yako kwa sababu wewe mkwe wako basi anataka yeye akupande tena. Akuone anakumiliki wewe mpaka mume wake. Maisha yao sasa hivi hatuishi hivyo.
Wakwe wenu hawa mnatakaga waogope kwamba unasema mtu anakumudu. Maana yake unataka kuogopa.
Mkwe ana heshima yake. Hata sisi kwa wakwe zetu tunakuwa na heshima zetu. Mtu unamheshimu mkwe wako kwa sababu ule ndio mzaa chema, kakuzalia mume wako, inabidi umnyenyekee, mkwe umjali, mkwe wako. Lakini sasa hivi mtu anaongea na mkwe wake kama anaongea na rafiki yake.
Kuna hii hapa wewe hapa tena ndio mfano mkubwa. Wewe una watoto wote wa kike, wa kike na wa kiume. Unaye Latifa, unaye na Juma. Lakini tunashangaa Latifa kule kwa mkwe wa upande wa Latifa huna shida naye. Ila huyu sasa ambaye anaolewa, yani huyu muolewaji, mke wa kijana wako ndio mnakuwaga na shida naye. Kwa nini mnakuwaga na shida?
Unajua kwa upande wa mwanamke na mwanaume tofauti. Latifa yeye kama Latifa, Latifa kule yeye kaenda kuolewa tu. Ina maana kule yeye anaenda kuanzisha familia. Huyu Khadija, mimi Khadija ndo ananiletea familia. Ina maana mtoto wa kiume ndo analeta ukoo nyumbani. Ina maana familia ya Khadija, ina maana Khadija mimi ndo kama mwanangu sasa. Juma si mtoto wangu. Sasa huyu sasa anapokuja huku sasa ndo mara nyingi wakiwa nje wanakuwa wastaarabu, akishaingia ndani ndio pilika pilika pale napoanza pale. Sasa na umkute mwanamke mkwe wenyewe utakuwa kacharuka, mkwe kachangamka, ka mimi hapa kwa kweli mimi sitaki unipande. Huo ndio ukweli. Hata kama umeolewa na mwanangu unaishi ndani kwangu tena unipande ulifanyie ndo kama nyumba yako mapana 60, mie tena ndo niwe mkwe wewe tena uwe mama mkwe. Haiwezekani. Itifaki lazima izingatiwe.
Nini wanachokoseaga labda kikubwa ambacho nyinyi mnaangalia, ukiangalia unasema hawa mabinti wanakosea? Kwa sababu hata wewe mwenyewe vile vile umeolewa, wewe kule ukweni wewe ukukosea kwa mama mkwe wako.
Siwezi kumkosea mkwe wangu, na nidhamu. Tunamjali huyu mama mkwe. Kwanza mama mkwe lazima uwe na heshima. Lakini sasa hivi enzi zangu mimi hapa naolewa kiupande wetu sisi labda na mila zetu. Kwa upande wa wakwe zetu wa kiume, mkwe wako wa kiume akikaa pembeni pale, we mkwe wa kike ambaye mwanawe kakuoa huwezi kukaa na baba mkwe wako karibu. Lakini siku hizi utamkuta mkwe anagongesha kabisa na baba mkwe wake, baba wako sasa hivi hapo hivyo. Na wakati mtu kumuona baba mkwe wako anakula, baba yako mkwe anapokula pale, wewe utakiwa hata kukaa hata kupita, baba yako mkwe anakula. Ndio sheria.
Unajifunga kipindi hicho vitenge vya kifua.
Yani unamheshimu ule mkwe wako. Mtu hata kama mkwe wako anakula unainuka, mkwe wako anakuja unanyanyuka. Lakini siku hizi baba mkwe anarudi kazini, mama mkwe hana hata habari kama baba mkwe wangu anakuja, utakutaka vaa nguo hapa na yuko ukweni. Hawana heshima. Wewe unaishi kwa wakwe zako. Kwa nini usijiheshimu? Unaamka unavaa kanga moja. Wewe hapo umeolewa, ina maana kuna baba mkwe wako, kuna mama mkwe wako. Kwa nini unavaa kanga moja ukweni? Amka, vaa dera lako, fanya shughuli zako. Hata mimi mwenyewe najua na watoto wangu hapa nyumbani siwezi nikaamka nikavaa kanga moja. Au nikavaa kanga hapa nikafanya shughuli zangu hakiwezekani. Najua na mtoto wangu wa kiume na mkwe wangu lazima nifuate zile heshima. Lakini sasa hivi wanawake wanajiachia sana. Yaani wanasema wanatuweza. Sasa tusifikiane mipaka hivyo. Heshima iwepo pale pale.
Ila nasikia mbona wakiwa wana hela mnawanyenyekeaga ni hivi tu kwa sababu ndio hivyo mnapata hawa ambao hoyai, lakini nasikia wakiwa wana hela mnawanyenyekea.
Sasa inategemea sasa na mkwe mwenyewe. Ila sasa hivi ndo anasema sijui ni tama za nini hizi, utandawazi sijui nini anasema sijui Digitali.
Digitali.
Watu wamebadilika sana. Kwa sababu sasa hivi utasikia mtu kabisa eti mtu anatoka. Yaani nidhamu kwanza imepotea kwa wakwe wengine wasiojielewa. Kwa sababu wewe mama mkwe mtu mzima huwezi ukatoka ukamfuata mkwe wako ukamwambia eti mna mipango gani na mwanangu. Wewe huoni matusi hayo?
Hii hapa niliwahi kuona hivi kweli mkwe wewe mama una kijana. Kijana akiwa na mahusiano na binti fulani unamfuata yule binti.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ya. Sasa yule binti ndio kakujibu sasa namna ile. Mimi sina mipango ya mwanao, tuna pass to time. Wewe utajisikiaje? Wewe utamkataza mwanao asiendelee na ule mdada au kakujibu shiti? Maana wewe mwenyewe pale umeenda kujivunjia heshima yako. Wewe uwezekane kabisa ukatoka kwa mwambie eti mwanangu mna mipango gani na mwanangu. Hayo masuala ya yeye mwanamke ndio amuulize mwanaume. So wewe mko ukamuulize mkwe wako inakuhusu nini wewe? Unataka kuvumbua nini pale kati?
Kwa hiyo ifikie kipindi sisi kama mama wako jamani, tunye watoto wa kiume tufikie kipindi tujiheshimu.
Wako wamesema mnajipweteka. Acha wewe unavyosemaga bwana, mimi hata kwa mwanangu akiwa na nyumba yao siendi kuishi, lakini kuna watu ambao wanahama. Anaenda nakuta yule kijana anaishi kwenye nyumba mwanamke na yeye anaenda anajipweteka, linakaa pale pale, labda ni dukani kwake ndo anatulia hapo.
Huo ni upumbavu wa kutokujielewa. Mwisho wa siku mnadharaulika wote wewe na mwanao. Kwa sababu ugomvi kidogo tu. Umemleta mpaka mama yako hapa. Yaani ifikie kipindi wanawake sisi wenyewe tunataka tudharauliwe na wakwe zetu. Kutokana na kuto kujiachia na kupenda sana. Yaani yote yanakuja na mteremko. Slope ndo zinazowaponza baadhi ya wa mama hawa. Lakini kwa upande wangu mimi hapa kiukweli, mimi tu Juma hatawe na gorofa. Na nguvu zangu na kwangu, mimi siwezi kwenda kukaa kwako, nitakuja nitakusalimia afu sha, kwa sababu najua wakwe zetu. Umekaa leo atakupenda leo, kesho mwisho wa siku atakuona wewe mzigo. Atashinda hata kula vichips tena kofia yeye mama mkwe. Sasa ya nini kubane? Mama mkwe ataongea. Kwa nini kutese huyo mume wako? Unapokaa nyumbani kwangu mkiamua kunitembelea nitembelee, na mimi nitakuja nitaona jukuu zangu na sepa. Lakini utakuta mtu sasa kashajua yuko kijijini huko kaacha mashamba anahamia mjini. Alafu sasa mwanao mwenyewe sasa kawekwa kingasti. Wewe unahamia hapo hapo. Ina maana unalishwa wewe na mwanao. Hamjatukanwa? Lazima mtukanwe, lazima. Na sio huyo tu, mpaka jamii pia nje na kudharau wewe mama. Na wewe pia umeenda kulelewa. Umeacha nyumba yako unaenda kukaa kwa mkweo. Dharau nafikiri kwa staili hiyo haziwezi kuisha hata siku moja.
Ngoja kwanza mama hapa. Kuna shida gani wewe mama mkwe kumfuata binti na kumuuliza una mipango gani na mwanangu?
Siwezi mimi kumfuata. Kwa upande mwingine maana tunasemaje? Ndio maana tunasema kwa sababu pale yule mtoto kakujibu vibaya. Na hata pia hata huyo mwanae pia kama kasikia hicho kitu atajisikia vibaya. Kwa nini mama amfuate?
Sasa unakuta mwanao wa kiume yule kwamba wewe mmeshibana sana na mwanao, kwamba utake mwanao aharibikiwe, ndio maana unamfuata yule binti, mna mpango gani?
Sasa ukiona hivyo mama na mwanae wana maslahi yao. Na kwa upande mmoja wa pili binti hapo inabidi ushtuke kwamba hao wezo wanakunyenga, ina maana hao kuna kitu wanachokitaka hapo kwako. Hakuna upendo hapo. Kwa namna moja au nyingine. Ina maana anataka kurahisisha vitu, apate vitu zaidi kutoka kwako. Kwa hiyo anaona tu mkiishia tu kwa boyfriend na girlfriend, anaona vitu hivyo hatovipata. Kwa hiyo anataka akubembejee ukishaingia ndani sasa. Yaani hapa kuna maslahi yanatakiwa. Washamuona huyu mtu ana maslahi. Kwa mama tufanyeje? Tutengeneze mazingira.
Ndio kuna wale wako ambao kijana akimleta binti fulani ili mradi tu anaelewana, binti yangu, akimleta mwingine, nasikiaga zipo hizo kwamba wewe mwanao akikuletea yote watu wanapokeaga.
Yani wako namna hiyo. Tena mwenye vishilingi. Yani hata sura yake imeukia mla mgongoni. Wewe unaona sawa tu. Kaja pale tena mama mkwe, mama umeletwa wax. Mama mkwe umeondoka pale visendo umeletewa, unaenda kununuliwa lesi mpya nyeupe ya kuvaa. Mkwe lazima uchanganyikiwe. Utamwambia mwanao yule ndo mwanamke kutaka kuolewa. Saa nyingine hata tabia zake mtoto wako hata hazimpendezi. Saa nyingine hata tabia zao haziendani, lakini kwa sababu umependa mseleleko. Kwa hiyo ifikie kipindi tuwaachie watoto wetu wenyewe maamuzi yao. Hata kama mtu ana pesa, sawa ana pesa. Lakini saa nyingine mwanao pale alikopo anataka kupita tu, hajataka kujiweka, wewe unamtengenezea mazingira mabaya mwanamke mwanao, ndio matokeo yako ndoa nyingi. Na ndio maana siku hizi mahusiano yanakaa muda mrefu kuliko ndoa. Yaani watu kwenye mahusiano ya mchumba mchumba wanakaa hata miaka 6 kwenye mahusiano.
Na hawana shida.
Hawana shida, hawagombani. Kwenye ndoa miezi 6 au 3 chali.
Inakuwaga nini kwanza?
Mimi sielewi inakuwa ni nini. Sasa sijui ndio tabia tu tunasema wanazihifadhi, lakini hata kuzihifadhi tabia miaka 6 kila mtu asimjue mwenzie. Yaani hapa sijui inakuwa ni nini hapa kati.
Hey, wewe watu kweli wamekaa au ndio tatizo sasa, ndugu anataka kuleta labda chokochoko, tuseme kuna ndugu hapa watu wanaroga.
Kuna mijitu na miroho yao. Unaona? Ndio maana kuna mtu mwingine sasa utakuta mtu mwingine mwenye akili yake anakwambia bora maisha bora tuishiishi tu. Ndio miaka mingapi anakuja uzee tunaenda kubariki ndoa.
Lakini wameishiishi ndio wenyewe safi.
Kabisa, tena wana amani tele yani. Wana amani, familia mnaishi vizuri, mama mkwe yuko vizuri. Sasa huyu akishaingia mbilini, ndugu jisemea Makonde, akiingia mbilini tu miezi 6 tutasikia ai kuna ndoa tena pale chali. Vile vimdomo vile. Kwa sababu mtu mwingine anakuambia ai kashaolewa tena, ndugu wengine nao pia wanaanza kasumba zao. Tena mwenzenu kaolewa, sababu najua yule kako anakuja tu na kuondoka. Sasa ndo kashaingia mule ndani.
Mama, mtoto wa kaka utaletewa wewe, mtoto wa wifi utaletewa wewe ule. Huyo mtoto unaoletewa ule, mama yake anakula starehe, unaletewa wewe uhangaike naye. Yaani familia zetu za kimaskini kiukweli, hapana, ni changamoto kweli kwa watoto wetu. Ana shida gani? Wifi yako ana kazi, mpeleke tu, tena usikute tena huyo mwanao awe nao usigeli pale ndani. Wajukuu wote waliokuwa unaitwa wewe tunampelekea mwanao akaishi nao. Sasa ifikie kipindi jamani tujiangalie, huyu mtoto kweli kama unajua mwenzao anaishi naye vipi mule ndani?
Ndio.
Kwa sababu mwanamume mwingine anaamua tunaishi na mwanamke wangu lakini tunavumiliana. Saa nyingine wanasaidiana maisha. Kwa hiyo ifikie kipindi wakwe tujitambue. Tujitambue.
Watu wanasema mnawapendaga wale wakwe zenu, yani wanaume, yani mume wa binti yako kuliko wale wanaoolewa, kwa sababu wale wanaleta ila huyu binti anakuwa anachukua. Ndio maana labda kwa sababu naona akupi akupi, ndio maana mnawachukua.
Yaani hapo mimi naona wametutafsiri tu vibaya. Kwanza sisi kwanza nikwambie labda kitu kimoja. Mama wakwe wengi sana. Hivi unajua mama wakwe wengi tunapenda sana mume wa mtoto wa kike. Hujalionaga hilo?
Ndio hilo sasa nalo nazungumzia.
Yaani huyu kwetu yani ndio unamuona kwanza katika kikao cha familia, yeye ndio anakabidhiwa. Hata kwenye msiba. Huyu baba huyu ndio kama kaibeba familia. Baba mkwe huyo.
Ndio.
Sasa huyu naye baba mkwe huyu, mtakavyo nyinyi mnambebesha kila mizigo ya familia yenu, mtoto wenu naye kule ananyanyasika. Wanawake wengi tu hatulijui hilo. Huyu baba mkwe tunavyompembejea kila mzigo, baba mkwe nimetokea hivi nyumbani, mtoto wako kule ananyanyasika. Mwanaume wako huyu huyu unamuona bora, lakini fika kigomvi kidogo kwa mtoto wako. We mna nini familia nzima, mizigo ya familia yenu yote mnanielekezea mimi bwana. Nashinda kuhudumia familia yangu, kuta na kunyenyekea wewe tu. Kwa mtoto kule anaishi kwa shida.
Na yule anasema siwezi kuachana naye huyu, familia yangu itanionaje? Hivi nasikia kuna watu mpaka wanalaumiwa, kwa nini umeachana na yule mwanaume mwenye pesa?
Mwanaume yule ana msaada kama nini, tukopata tupate shida sisi. Kila ngachako tu mwingine anamwambia mwanae, hapa usirudi nakwambia, nenda kule kule. Wewe unajua mwanao anaishi vipi kule?
Ndio mpaka watu wanauliza.
Mpaka mtu anakufa, lakini wewe mama mtu unasherehekea tu 30,000 za baba mkwe, huwezi kujua mwanao anapata matatizo gani. Kwa hiyo nafikia wakwe kidogo jamani, tujiangalie, tunawatesa watoto wetu. Mtoto wako anapokuja kukuambia kitu fulani, wanaume tu. Tusione eti mtoto mwanaume leo anakupa 30,000 lakini mwanao anaishi katika mazingira magumu sana. Wewe ukamuona huyu bora. Mtoto wako anapokuja kukuambia mama, mimi mume wangu kuna hili na hili na hili na hili na hili. Wewe pia umeolewa. Angalia, sio maamuzi tu hamna. Mimi nakujua mwanangu una tabia mbaya. Yaani hata kwenye mtoto wako mwenyewe unamkandamiza. Kusudi tu baba mkwe ana hela, upate maisha mazuri, kama dokta uende hospitali bure. Hapana. Yule mtoto wako ndio maana mwisho wa siku watoto wetu wanachukua maamuzi magumu, mtu anajiua. Anakwambia nikienda kwa mamangu hanisikilizi. Mwanaume ananinyanyasa. Kwa familia jamani, huu maskini wetu tusijiachie wakwe zetu wakajua udhaifu wetu, wanatudharau sana. Wewe kama una shida zako pigana na shida zako na familia yako, pigana na familia yako. Sio kila tatizo umembebesha mkweo. Kila tatizo kila sana muona na nafuu ya maisha. Tunadharaulika wanawake, sisi tunadharaulika. Tena huyo baba sasa mkwe wa kiume. We sasa mwanangu. Hapo unajua anaanzia mbali baba mkwe tena, usijali baba. Na kutumia hela sasa hivi utasikia unaona? Nashukuru Mungu mwanangu, tulia na mbona. Sawa kwa hela kuhudumia mwanao kule anaishi vipi?
Ana amani?
Ana amani? Wewe umepewa 30 imeisha uko nyumbani kwako na mke wako mnaishi mnapekua. Yule mtoto kule ana amani? Saa nyingine 30,000 anakupa yeye anajosha kwako, kesho hela kula mezani aachi. Familia yako kila kukicha na kaza kuniomba na mimi nafanya kazi gani? Hela ndio ile babako kaitaka nimemtumia. Tunawaumiza watoto wetu. Tunawaumiza watoto wetu jamani, wakwe tujitambue. So kidogo tena mwanamke ana mafuta tena ndio kila matatizo tunamlelekea sisi, mawifi kazi. Au ndakuta tena wifi mwingine tena akishamuona mnakuja kwa wasichana. Ukishamuona mke wa kaka yake tena ana hela, mke wa kaka yake tena ana vile siwigi. Shoga huyu tena akienda kuazima wigi la wifi yake alirudi. Na ukifikiria mtoto watu kuongea atasemaje? Yule wifi yake nikiongea nitaonekana mimi mbaya kwa wakwe, ndio mtu ananyamaza. Kamuomba kidera wifi yake harudi nacho. Wengine wanadiriki mpaka kuingia chumbani kwa kaka zao, anachukua mpaka kitu cha wifi yake anaondoka nacho.
Dada ya watu wapo kuongea mtu anashindwa.
Anaingia chumbani kwa kaka.
Kaka yake sikishamzoea wifi yake tena anaishi na wifi yake kama shoga. Shoga yangu sasa, ai, nimefika nyumbani na safari leo, kile kipochi nimekichukua. Tena we wifi tena ndo tena za miguu ukweni na wako. Ah, haina shida wifi yangu usijali. Lakini kwenye nafsi yake anaumia.
Hataki.
Hataki. Atasemaje? Nikisema ndio nitaonekana mimi wifi na roho mbaya. Sipendi wifi zangu mimi. Yaani kiukweli tuwapunguzie hawa watu. Mwisho wa siku tutaonekana sisi wabaya.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kuanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.